Ndugu mtazamaji wa Baraka TV, ni mchungaji Kapela Aled, mchungaji KMT GR. Tunakwenda kujifunza maneno yake Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili 14:25 mpaka 33. Kabla ya kusoma maneno haya, niombe. Tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno Bwana kwa rehema zako zisizokoma siku hadi siku. Mungu wetu, pamoja na kwamba sisi ni wakosaji, lakini rehema zako hazipungui. Sasa tunapokwenda kutafakari maneno haya, Roho wako Mtakatifu akatufundishe maneno haya, ili Bwana yakaweze kutufundisha katika maisha yetu ya utumishi na Ukristo wetu, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Ni sura ya 14 Samueli wa pili 25 mpaka 33. Neno la Mungu linasema hivi: basi katika Israeli wote hapakuwa na mtu hata mmoja mwenye kusifiwa kwa uzuri wake kama Absalomu. Tangu nyayo za miguu yake hata utosi wa kichwa chake hapakuwa ila kwake. Naye aliponyoa kichwa, basi mwisho wa kila mwaka hunyoa, na kwa sababu nywele zilikuwa nzito kwake, kwa hiyo akanyoa. Hupima nywele za kichwa chake shekeli 200 kwa uzani wa mfalme. Kisha wakazaliwa kwake Absalomu wana watatu na binti mmoja ambaye jina lake aliitwa Tamari. Naye alikuwa mwanamke mzuri wa uso. Absalomu akakaa miaka miwili mizima katika Yerusalemu. Akakaa miaka miwili mizima katika Yerusalemu asimuone mfalme uso wake. Ndipo Absalomu akatuma kumwita Yoabu ampeleke kwa mfalme, lakini yeye akakataa kumjia. Akatuma tena mara ya pili, lakini akakataa kuja. Kwa hiyo akawaambia watumishi wake, tazameni, shamba la Yoabu liko karibu na shamba langu, naye ana shairi huko, nendeni mkalichome moto. Basi watumishi wa Absalomu wakalitia moto lile shamba. Ndipo akaondoka Yoabu akamwendea Absalomu nyumbani kwake, akamwambia, kwa nini watumishi wako wamelitia moto shamba langu? Absalomu akamjibu Yoabu, angalia, nilikutuma kwako kusema, njoo kwangu ili nikupeleke kwa mfalme kunena, mbona nimekuja kutoka Geshuri? Ingekuwa heri kwangu kama ningekuwako huko hata sasa. Basi sasa na nimtazame uso mfalme, na ukiwepo uovu kwangu na aniue. Basi Yoabu akamwendea mfalme akamwambia hayo, naye alipomwita Absalomu, yeye akaja kwa mfalme akainama kifulifuli hata nchi mbele ya mfalme, naye mfalme akambusu. Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji wa Baraka TV, ndugu zangu, kisa hiki ama maneno haya tuliyoyasoma yanamuhusu Absalomu akiwa mtoto wa mfalme Daudi na mfalme mwenyewe Daudi. Kwa mujibu wa maneno haya tuliyoyasoma, Biblia yenyewe inakiri kwamba huyu Absalomu alikuwa na sura nzuri sana na alipendwa na watu wengi katika Yerusalemu. Huyu bwana pamoja na hali hiyo alitofautiana na mfalme ambaye ni mfalme Daudi, manake alitofautiana na baba yake. Manake mfalme Daudi alikuwa baba yake. Kutofautiana kwake na baba yake kulisababisha yeye kukimbia katika familia ya kifalme na kwenda kuishi mahali pengine. Amekaa karibia muda wa miezi 6, amekaa karibia muda wa miaka 2, haonani na babake wala mfalme. Kwa hiyo maneno haya yanatuonyesha jinsi ambavyo huyu bwana Absalomu alikuwa nadhifu. Kimsingi anaonekana alikuwa mtu mzuri sana kwa sura ama kwa umbo. Kwa hiyo mistari hii imemsifia sana, lakini akiwa kule ugenini ama mbali na babake, lile jambo la kukosana na babake liliendelea kumsumbua, na yeye hakuona kwamba ni jambo jema kuendelea kuwa na mgogoro kati yake yeye na babake ama na mfalme. Huyu bwana alihitaji kwenda kupatana na mfalme Daudi ambaye pia alikuwa mzazi wake. Na wakati anafikiri hivyo, alimuita ndugu yake aitwaye Yoabu ili kwamba yule bwana akamweleze mfalme kwamba Absalomu anataka kupatana na wewe, mwana-kondoo ameshinda. Alivyomuita ndugu yake huyo Yoabu, alikataa, hakwenda kwake. Huyu bwana alitumia slogani fulani ambayo sijui kwenu ninyi kama inaweza kuwa nzuri ama inaweza kupendeza, lakini wataalamu wengine wametumia slogan hiyo. Wanasema hivi: kutatua tatizo ama mgogoro lazima uongeze mgogoro. Ili utatue mgogoro ama tatizo, unaongeza mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Absalomu anaongeza mgogoro kwa njia hii. Anaagiza watumwa wake, watumishi wake wakalichome shamba la huyu bwana Yoabu ili amlazimishe aende kwa mfalme. Ndipo pale nikasema hivi, ukitaka kumaliza tatizo ongeza tatizo, na si kubadilisha tatizo. Hapana, liongeze tatizo. Kweli Yoabu baada ya kuchomewa shamba alikubali kwenda kuongea na huyu mtoto wa mfalme Absalomu, na baada ya kuongea wakakubaliana waende kwa mfalme. Wamefika kule wakaketi kwa ajili ya suluhu, wakaketi kwa ajili ya upatanishi. Katika hali hiyo, mfalme Daudi naye hakuwa na moyo mgumu, alikubali kumsamehe mtoto wake. Anakubali kumsamehe Absalomu kwa kile kitendo ambacho alikifanya hadi kapelekea kwamba wameshindana naye, na haikumuudhi tu mfalme, lakini bali hata jamii. Unapofanya jambo baya katika jamii, sio kwamba ni mtu mmoja atakayehusika na tatizo hilo, ni watu wengi. Mbele ya Mungu alifanya kosa, mbele ya wanajamii na mbele ya babake. Kwa hiyo mfalme Daudi hakuangalia ukubwa wa tatizo, ukubwa wa dhambi aliyoifanya Absalomu. Aliamua kumsamehe na alimpiga busu kwa ishara ya kwamba amemsamehe. Na yeye Absalomu alienda kusujudu mbele ya baba yake akiwa mfalme. Mambo hayo yalifanyika hivyo. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Baraka TV, katika mistari hii yako mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza katika mistari hii. Ndugu zangu, jambo la kwanza ni kwamba Biblia inaeleza kuwa Absalomu alikuwa mzuri kuliko watu wote Israeli. Ni kweli, lakini uzuri wa mtu sio kwamba mtu anapokuwa mzuri ndivyo vile na uzuri wa tabia uko vile vile. Mtu mwingine anaweza kuwa mzuri kwa muonekano, lakini tabia zake, undani wake ni mbaya kupitilia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linatushauri kwamba tabia njema ndio kitu kinachomuonyesha mtu kwamba ni mzuri, sio kwa sura. Unaweza kuangalia hata vijana sasa wanavooa, Anaangalia tu mtu anayependeza sana, lakini hajui yule mtu ana tabia gani. Anaona tu umbo la nje, lakini asijue. Kwa hiyo maana nyingine ambayo tunaweza kuipata hapa ama fundisho jingine tunaloweza kulipata mahali hapa ni kwamba msamaha, upatanisho na kurejesha mahusiano yaliyovunjika. Bila msamaha wa kweli na upatanisho hatuwezi kurejesha mahusiano yanayokuwa yameharibika baina yetu. Tukumbuke kwamba migogoro ipo tu. Yaani migogoro haiwezi kukuepeka, ipo automatically. Lakini kama ipo migogoro, tufike mahali tukae, tuimalize, tuitatue. Na unapotoa msamaha utoe kweli kweli kutoka ndani, sio kwa kusema tu bwana nimekusamehe, lakini watu wengine wanasema nimekusamehe lakini sitakusahau. Mtu anasema hivyo, maanake msamaha wake uko wapi? Hakuna msamaha. Kwa hiyo neno linatufundisha hivyo kwamba tusamehe kutokana na ukweli kabisa kwamba umesamehe, usikumbuke makosa, madhaifu ya mtu. Mara pengine mtu wakishindana na mwenza anaandika siku fulani alinikosea hivi na hivi na hivi, alafu siku ya siku anamletea kale ka notebook, anamuonyesha tarehe fulani ulinikosea hivi. Huo sio moyo wa utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine ni kwamba msamaha huleta umoja na kurejesha upendo. Ndugu zangu, tunapokuwa tumekwaruzana, tunapokuwa tumekosana, upendo hauwezi kuwepo. Tukikwaruzana, tukikosana, upendo hauwezi kuwepo wala umoja hauwezi kuwepo. Kila mmoja ataishi anavyotaka. Kila mtu ataendelea kukumbuka kwamba yule jamaa alinikosea haya. Lakini tukikaa pamoja, na hiyo ni worldwide. Hiyo ni worldwide. Hata kitaifa, tunapoona kwamba hapa hapaendi sawa, tukakae, tusemezane, tuonyane, tukosoane, then tuendelee na safari. Ndio maisha. Kwa maisha yetu ya utumishi tuwe tunasamehe kweli kweli kutoka moyoni. Lakini jambo jingine ni kwamba Absalomu, kile kitendo cha kwenda kupatana na babake mfalme, lazima tujifunze kitu pale, kwamba pia sisi kama Wakristo tunamkosea Mungu wetu, lakini turudi tukapatane na Mungu wetu. Tukishakupatana naye, mgogoro, mahusiano mabaya kati yetu sisi na Mungu yatakuwa yamefikia mwisho. Lakini ikiwa tutaendelea kukaa tu tukasema sawa inatosha, haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mfano wa Absalomu utufundishe na utukumbushe kwamba Mungu pia husamehe watu wenye dhambi. Waliofanya mabaya wanasamehewa na Mungu, tena sio kidogo, anasamehe kweli kweli dhambi zote. Kwa hiyo neno hili likaendelee kutujenga katika utumishi wetu, katika Ukristo wetu, kwamba tunapokuwa hatujapatana umoja hauwezi kuwepo, iwe ni katika familia zetu pia. Kama kwenye ndoa kuna shida, familia haielewani, ni ngumu sana maisha kwenda. Lakini kama tutapatana vizuri na msamaha ukatoka wa kweli kweli, basi maisha yatarudi kama pale awali. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana kuyatafakari maneno haya, hasa Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha, kwa kuwa yeye kwa mujibu wa Biblia yenyewe, yeye ndo mwalimu mwema na ndo mkufunzi mwema. Yesu asifiwe. Bwana Mungu alibariki neno hili. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tumekula na kunywa mezani pako. Neno hili Bwana ambalo tumejifunza kutoka kwa Absalomu, kwamba pamoja na kumkosa baba yake na mfalme, alipokuwa akiishi peke yake bila kuonana naye uso kwa uso, aliazimia kwenda na kukiri. Wakakaa na baba, Amini Mfalme Daudi, na mfalme naye akamsamehe kwa kumbusu, akionyesha kwamba amemsamehe. Hivyo Bwana, sisi kama watoto wa Mungu tunatakiwa kusamehe kweli kweli, na si kusamehe kwa unafiki, alafu tunakuwa tumetunza kwenye mioyo yetu, kwenye vifua vyetu, tunakumbuka maumivu tuliyopitia katika maisha ya utumishi wetu. Lakini pia Bwana Mungu, tunaona kwamba msamaha na mapatano huleta umoja na upendo katika jamii na katika nchi kwa ujumla. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina.